Tusimame vipi na maadui zetu? Inakuonesha adui hatari wa Muislamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, leo ni Ramadhani 3 mwaka 1432, sawa na tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2011. Leo tunaanza darsa letu la maelezo na ufafanuzi wa Qur'ani. Na Ramadhani hii tutasoma Suratul Baqara. Ramadhani ya juzi ya miaka miwili iliyopita tulianza sura hii, lakini hatukwenda mbali, palitokea dharura tukaiwacha. Lakini biidhnillah mwaka huu insha Allah tutaiona mpaka pale tutakapokomea insha Allah. Najua hatutaimaliza yote katika mwezi huu, lakini walau kiasi cha robo yake tutakiona katika mwezi huu. Labda kabla sijaanza kueleza sura yenyewe, leo ningefanya utangulizi, ningefanya mukaddima. Qur'ani kilugha ni kitu chenye kusomwa mara kwa mara. Unaposema Qur'ani katika tafsiri yake ya lugha, maana yake ni kitu chenye kusomwa mara kwa mara. Mara nyingi tafsiri ziko, tafsiri za lugha na ziko tafsiri za matumizi. Na wakati mwingine ukichukua jambo katika tafsiri yake ya lugha, unaweza kuwa jambo lile umelikosea katika tafsiri yake ya matumizi. Kilugha likawa na tafsiri nyingine na kimatumizi likawa na tafsiri nyingine. Mfano, katika jamii yetu unapomwambia mtu amekamatwa na sungusungu, mwenye kuchukua sungusungu tafsiri ya lugha atashtuka, itataka umwambie vizuri, sungusungu hawa wadudu wanawezaje kumkamata mwanadamu hata wakiwa mamilioni wakamshinda mwanadamu? Utaona yeye atakuwa amechukua lile neno sungusungu kilugha. Lugha sungusungu ni wale wadudu, Lakini katika mazingira yetu sungusungu ni hawa askari wa jadi. Ukimwambia hivyo atasema sasa nimeelewa, la atakushangaa. Kwa hiyo ukichukua maana ya kilugha unaweza wakati mwingine ukapotosha ile maana ya kimatumizi. Sasa Qur'ani kilugha ni kitu chenye kusomwa mara kwa mara, na ni kweli hakuna kitabu duniani kinachosomwa mara kwa mara, kinachosomwa dakika zote. Ukitizama saa yako, mshale ukicheza, Qur'ani inasomwa. Sekunde ikicheza, Qur'ani inasomwa. Dakika ikicheza, Qur'ani inasomwa. Saa ikipita, Qur'ani inasomwa. Moja ya muujiza wa Qur'ani, hakuna kitabu duniani kinachosomwa kama Qur'ani. Kinasomwa kwa namna mbili kubwa. Moja, Muislamu mwenyewe anaisoma Qur'ani kwa wakati wake. Na huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia sana tusome Qur'ani. Ukimaliza swala ya faradhi kama hivi, unachukua msahafu japo usome aya kama si sura nzima, unasoma kwa wakati wako nyumbani kwako, unasoma Qur'ani katika muda wako wa binafsi, your private time, unasoma Qur'ani. Namna ya pili, Qur'ani inasomwa ndani ya swala. Sisi muda mfupi umepita tumesoma Qur'ani. Imam aliposema Allahu Akbar, kila mmoja amesoma Suratul Fatiha, akachagua na sura yake akasoma. Tumesoma Qur'ani. Na mpango wa swala wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, time ya swala inayotokana na mwendo wa jua, si mwezi. Time ya swala inatokana na mwendo wa jua. Jua linavyotembea ndivyo watu wanavyopima muda wao wa kuswali. Ndio maana time za kuswali zinabadilika. Leo dhuhuri 7:30, dhuhuri huwa inakwenda mpaka 8 kasorobo. Dhuhuri wakati mwingine inakwenda mpaka 7:10. Hutembea namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu time ya swala imewekwa kulingana na mwendo wa jua. Jua linavyokwenda ndivyo time ya swala itabadilika. Tumeacha leo mikoa ya kaskazini, subuhi ni 11:30, lakini hufika kipindi kaskazini wakaswali subuhi 11:10, kwa sababu jua limetembea, kimvuli kimepanda, kimvuli kimepungua, machomozi yamekwenda kasi, machomozi yamepungua, kuzama kwa jua kumekwenda mbele, kuzama kwa jua kumerudi nyuma. Lakini ajabu yake, hili jua namna linavyotembea limepelekea kila dakika ya saa yako kuna watu katika dunia hii wanasimamisha swala ya faradhi every minute. Sisi tumemaliza alasiri, wako watu saa hii wanakimu subuhi, wako watu saa hii wanakimu dhuhuri, wako watu saa hii wanakimu alasiri.
Wako watu saa hii wanakimu magharibi, wengine isha. Huyu anatoa salamu ya isha, mwingine anakimu subuhi saa hiyo hiyo. Ndugu yangu mmoja anayesafiri safiri sana kwenda nchi za mashariki anasema, nimeswali Ijumaa nchi moja, namaliza kuswali Ijumaa nchi moja, naingia ndani ya ndege, nafika sehemu ya kubadilishia ndege, inataka nilale, natua ndani ya airport, wanakimu swala ya Ijumaa. Masafa ni masaa 8 tu, katoka Ijumaa masaa 8 anaswali Ijumaa ingine. Kila dakika watu wamesimama kwenye safu, wanaswali, wanarukuu, wanasujudu every minute. Kwa hiyo kila dakika, kila sekunde inasomwa Qur'ani. Wengine wanasoma kwa sauti magharibi na isha, wengine wanasoma kimya kimya. Ukitazama haya mambo mawili, hakuna kitabu kinachosomwa kama Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani maana yake ni chenye kusomwa mara kwa mara. Lakini kimatumizi, kiistilahi, Qur'ani ni wahai kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wahai aliyomteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallama kupitia Jibril alayhimussalam. Ni wahai wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyomfikishia Mtume sallallahu alaihi wasallama kupitia Jibril alayhimussalam. Ni wahai. Ni wahai ambao baada ya kumfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam uliandikwa katika maandishi, na maandishi haya yakakusanywa, na yalipokusanywa yakawa ni kitabu, na kitabu kikaitwa kitabu cha Qur'ani. Tutaona tutakapoanza hizo aya zenyewe. Kikawa ni kitabu cha Qur'ani. Hiki ni kitabu cha Qur'ani, ni kitabu cha tafsiri ya Qur'ani ya Abdallah Saleh Farsy. Ni wahai wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ulipokuwa ukiteremshwa na Jibril alayhimussalam kupitia kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai huu ulikuwa ukiandikwa, na ulipoandikwa ukakusanywa katika kitabu, na kitabu kikaitwa ni kitabu cha Qur'ani. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika sura ya pili aya ya 185, Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran huda linnas wa bayinati min alhuda wal furqan faman shahida minkum shahran falyasumhu. Shahru Ramadhan, mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, alladhi unzila fihi alquran, mwezi ambao Qur'ani imeteremka. Imeteremka usiku wa Lailatul Qadr. Na kipi cha kukujulisha hiyo Lailatul Qadr? Ni usiku aliteremka malaika, tanazalul malaika wa ruh, akateremka malaika na Qur'ani ya kwanza, iqra biismi rabbika alladhi khalaq. Ilikuwa ni mwezi wa Ramadhan na usiku wa Lailatul Qadr. Qur'ani ikaanza kuteremka. Mtume Muhammad sallallahu na maswahaba zake wakaiandika.
Wengine wakahifadhi yote katika moyo, yote ikahifadhika, kama ambavyo leo bado tunawaona watu wapo wamehifadhi Qur'ani yote katika moyo. Wengine wakahifadhi, wengine wakaandika, na ikakusanywa ikawa ni kitabu, na kitabu kikawa ni kitabu cha Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani ni kitabu cha pekee. Tutaona labda kesho tutakapoanza zile aya zenyewe. Ilipoanza kuheshimiwa Qur'ani, na ndipo dini yenyewe ilipoanza kuheshimiwa, na ilipoanza kuvunjwa heshima ya Qur'ani, ikawa Qur'ani unaweza ukaweka popote, ukaenda nayo popote, ukaingia nayo popote. Ilipoanza kuvunjika ile heshima ya Qur'ani, na ndipo ilipoanza kuvunjika heshima ya dini yenyewe. Na leo Qur'ani heshima yake imebakia kidogo sana. Kuna haja ya Waislamu kurudisha, hasa katika hizi madrasa zetu, watoto wetu kuwafundisha heshima ya Qur'ani. Wasome heshima ya Qur'ani madrasa, lakini pia wasome heshima ya Qur'ani manyumbani mwetu. Manyumbani mwetu tuwe na tabia ya kuheshimu Qur'ani, na tuhakikishe watoto wetu wanaona tunavyoiheshimu Qur'ani. Kwa kufanya hivyo, huenda Allah Subhanahu wa Ta'ala akaturehemu na akatufanya sisi ni wenye kufaulu. Qur'ani ina mambo makubwa matano kwa Muislamu. Kila Muislamu aijue Qur'ani ndani ya mambo yake makubwa matano. Jambo la kwanza ni lazima Muislamu ajiwekee mpango, ajiwekee azimio ya kujua kusoma Qur'ani kwa matni yake. Ajue ile matni yake, ajue kusoma Qur'ani kwa matni yake na ahkami yake. Ajue. Ni aibu Muislamu miaka 20 na kuendelea, miaka 15 na kuendelea, akawa yeye hajui kabisa kusoma Qur'ani katika matni yake na katika ahkami yake. Matni ni ile Kiarabu chake. Na hili ni jambo linawezekana kama Muislamu ataweka ratiba ya kusoma. Sasa hivi teknoloji imeendelea, unaweza ukasoma hata kupitia CD, kupitia kompyuta, kupitia program za Qur'ani. Zipo program za Qur'ani zinakusomesha wewe kusoma Qur'ani na kusoma kwa ahkami. Unaweka CD yako pale, program yako kwenye kompyuta, unaistart, umeweka mic yako, inataka ikisoma uigilizie, na ukikosea inawaka alarm kukuonyesha bwana umekosea, rudia. Ten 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 ten, rudia. Ukikosea mara tatu yenyewe inarudia tena, inarudia mara tatu, inarudia mara nne, tano, alafu inakwambia start, na wewe unaanza audhu, kasema auzu, inalia ten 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 ten. Umekaa sebuleni kwako, chumbani kwako, unasoma Qur'ani.
Watoto nyumbani wanasoma alif kwa program. Ukipata kompyuta yako ina program ya Kiarabu, mtoto anasoma alif bt kwenye kompyuta, anabonyeza inamwambia lam, anabonyeza inamwambia mim, anabonyeza inamwambia wau. Ikimwambia wau, ile wau anaiona pale kwenye kii, ala, kumbe wau ni hii. Baba unamwambia hebu nibonyezee jim, anabonyeza inasema jim. Bonyeza lam alif, anabonyeza, kompyuta inasema lam alif. Mtoto anakuwa familia kwa program zile zipo. Bahati mbaya nchi yetu hakujapata watu wa kuziagiza kwa wingi. Mimi nimetembelea kwa baadhi ya wakubwa wa serikali wanasomesha watoto wao namna hiyo. Mimi mwenyewe nikashangaa. Ziko program nyingi za chekechea za nini, na sisi watu wazima ni vema tuchukue program. Juzi wakati tunafunga madrasa, watoto wamesoma Qur'ani, wengine watoto wetu wa kuzaa. Mwambie mwanao akusomeshe Qur'ani, usione aibu. We nani nani, njoo hapa, hebu nifundishe Suratul Fatiha kwa ahkami. Mtoto atakusundia bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahman. Sio hivyo baba, usione aibu. Unaona bana, mimi nina mama yangu hajui kusoma wala kuandika. Wakati tuko shule sisi primary, sisi ndo tumemsomesha kusoma na kuandika, tumemfundisha. Alikuwa na interest tu. Tukitoka shule anamwita mmojawapo, kaa hapa, A E I O U B B B B Bu, mpaka akajua kusoma. Hivi ninavyosema hakuna gazeti analopenda sana kusoma kama An-Nur. Anapenda sana kusoma An-Nur, anajua kusoma, lakini sisi watoto wake ndio tumemsomesha kusoma. Na wewe mchukue mwanao ambaye yuko madrasa amehifadhi vizuri, akusomeshe. Hebu mwanangu nisikilize ninavyosoma Suratun Nas. Kul ausa, baba sio kulu, kul kul, hebu rudia tena, kul, rudia. Faida ya kuzaa. Kwa hiyo moja ni kusoma Qur'ani katika matini na ahkami zake. Kubwa la pili ni kujua na kuelewa unachokisoma. Kujua na kuelewa unachokisoma. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ujue unatamka kitu gani, maana yake nini. Jua kwa lugha yako unayoweza ukajua kwamba ninaposema alhamdulillahi rabbil alamin, maana yake kila sifa njema anastahiki Allah, Mola wa viumbe vyote, limwengu zote, Mola wa kila kitu. Unaelewa ile tafsiri yake ni muhimu sana, kwa sababu moja ya khushui, moja ya misingi ya khushui katika swala ni kuelewa unachokisoma katika Qur'ani. Watu hulia kwenye swala, imam anasoma sura, maamuma wanalia, wanalia ile message wanayoisikia kutoka kwa imamu. Anasoma aya nzito zinamhukumu anayeswali, zinamfanya awe hana hakika majaliwa yake yaumul akhir. Analia, anaelewa, he get the message. Idha zulzilatil arudhu zilzalaha, sasa itakapotikisika ardhi, Mtikisiko wake na ikaviacha ilivyovibeba. Mwanadamu atasema leo vipi, leo kuna nini leo? Unaipata ile meseji unalia. Siku hiyo itakukuta kesho ukiwa hai, utakuwa umekufa. Wanufikha fi suri fasaika ma fi samawati wa ma fi al-ardh thumma nufikha fihi ukhra, litapigwa baragumu, vitaporomoka vyote vya mbinguni na ardhini, vitakuwa transformed. Patapita siku za kutulia, litapigwa la pili, vitafufuka, watafufuka wanadamu na watafufuka wanatazamana. Unapata imesema siku hiyo itakuwaje? Mimi nitafufukaje? Jua litakuwa limeshuka, wewe uko juani, jasho linakuvuja, unaona watu wako kwenye kimvuli cha arshi, alichosema Mtume swalla salam, sijui nitakuwa mmoja wapo. Unaijua tafsiri yake, hichi ninachokisoma tafsiri yake ni hivi, na imerahisishwa. Leo tuna tafsiri za Kiswahili maarufu sana ya Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi. Tuna tafsiri za Kiingereza, wanaojua Kiingereza, za kina Abdullahi Yusuf Ali. Leo tuna tafsiri hata za Ibn Kathir za Kiswahili, Al-Mukhtasar Ibn Kathir. Na Ibn Kathiri ametafsiri Qur'ani kwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuna tafsiri leo kila lugha. Ukienda Eastleigh Nairobi utakuta tafsiri za Qur'ani za Kisomali, Sahih Bukhari ya Kisomali. Leo sisi alhamdulillah, lile jopo la wafasiri wa Kiswahili wanakwenda kasi. Leo tuna tafsiri ya Ibn Kathiri ya Kiswahili. Leo tuna Lu'lu' wal Marjan, tafsiri za hadithi muttafaqu alaihi za Bukhari na Muslim za Kiswahili. Leo ni wewe mwenyewe Muislam kujipangia program ya kusoma Kiingereza. Leo viko vitabu vikubwa, ingawa kwa Kiswahili bado, lakini leo Kiingereza viko vitabu vikubwa. Al-Ihya Ulumuddin ya Imam Ghazali ipo kwa Kiingereza, vitabu vikubwa. Al-Umdati Salik kipo kwa Kiingereza, The Reliance of the Traveler, Al-Umdati Salik, kitabu cha zamani sana cha mambo ya sheria, fatwa za riba, za ndoa, za nini. Umdati Salik kipo kwa Kiingereza. Al-Muwatta Imam Malik vingi, Al-Fatawa viko kwa Kiingereza. Hivi ninavyosema, nadhani mpaka mwisho wa mwaka Al-Umm ya Imam Shafi itatoka kwa Kiingereza. Ni wewe Muislam kutabahari kusoma. Sasa ni lazima tujue na tuelewe kile tunachokisoma. Hilo ni la pili. La tatu, tujitahidi kuhifadhi. Wenye uwezo mkubwa wa akili za kunasa, tujitahidi kuhifadhi. Uihifadhi Qur'ani kadiri mtu ya uwezo wake wa akili kuhifadhi. Unasoma, unafanya mazoezi ya kuhifadhi, unahifadhi. Unahifadhi Qur'ani kama ilivyo, lakini pia unahifadhi Qur'ani kujua jambo hili Allah amesema wapi ndani ya Qur'ani. Ukijua sababu nuzuri, ndipo moja ya msaada utajua Qur'ani hii ni ya milele, kwa sababu hakuna leo mwanadamu akatatizika na tatizo lolote akakosa ufumbuzi wake ndani ya Qur'ani. Allah aliposema amefunga mwongozo umeisha, umekwisha kweli.
Leo Marekani inakopa, inakopa. Marekani ina madeni. Baraza la Congress limechukua wiki 3 linajadili, linakuna kichwa mpaka kichwa kinatoka vumbi. Marekani inakopa. Marekani, the superpower in the world, inatisha ulimwengu mzima. Bajeti imekumbwa na nakis. Marekani ina madeni. Ili ilipe madeni inatakiwa kukopa, inatakiwa kukopa fedha zaidi ya matrillion of money. Marekani, bajeti ya Tanzania yote yote ya Tanzania ndiyo pesa Marekani anadaiwa, ana madeni, anatakiwa kukopa. Na benki tatu kubwa za Marekani zimecollapse. Economic recession of United States of America. Amerika anatafuta mchawi na kinachomuuma roho inauma. Moja ya dola inayomdai madeni makubwa kupita dola zote ni China. China inayofuata ni Japan. Japan Second World War ameipiga mabomu Hiroshima na Nagasaki, Marekani ikiwa superpower. Leo Japani inamdai China, inamdai Eastern countries, nchi za mashariki zinadai nchi za magharibi, na nchi yenyewe ni Marekani. Marekani inatafuta mchawi, haitompata kwa sababu inamtafuta nje ya Qur'ani. Naelewa vizuri eh? Hata problem za kifamilia, hakuna leo family itakumbana na problem za kifamilia ikakosa msaada ndani ya Qur'ani. Allah alivyoiweka Qur'ani, faman shaa, anayetaka ipo, asiyetaka ataiwacha, rudisha kabatini. Ukitaka ikusaidie itafute. Ndiyo nilikuwa ninasoma David Icke, The Biggest Secret cha David Icke. Juzi CNN na nini Al Jazeera wamemtoa, anaulizwa coverage yake. David Icke ni waandishi wa Kimarekani wanaandika sana, kina David Icke, kina John Pilger, kina Noam Chomsky. Anaulizwa maoni yake juu ya mtikisiko wa uchumi Marekani, alijibu sentensi fupi sana, "This is the beginning of the end of the superpower in the world." Huu ndio mwanzo wa mwisho wa dola kubwa duniani, ni mwanzo wa mwisho wake. Naona vizuri eh? Na wewe ni hivyo hivyo. Na hapo ndipo ambapo sisi tumechezewa. Napenda kutumia neno mara nyingi, we have been twisted, kwa kutafuta ufumbuzi wa matatizo yetu from other sources na sio Qur'ani. Jambo la tano, nafikiri la tano ni kuitekeleza Qur'ani kwa vitendo. Ni kuitekeleza Qur'ani kwa vitendo. Qur'ani haikuletwa kuwa ni kitabu cha kusoma tu. Hapana. Qur'ani ilikuja kuwa ni mwongozo. Kuanzia kesho inshallah tutaanza kuona kwa undani. It is the book which came to execute.
Ni kitabu Allah amekileta ili kitekelezwe kwa vitendo, na katika kuitekeleza Qur'ani kwa vitendo, Allah ametuambia tumtazame Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye, he is the only practical example of practical interpretation of the Quran. Ndiyo mfano hai, practical example ya tafsiri hai ya Quran, Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni muhimu kuitekeleza Qur'ani. Ibn Mas'ud katika hadithi yake mashuhuri anasema tulikuwa tunakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunakwenda soma Qur'ani, lakini ilikuwa hatuendi mpaka hizi aya 10. Tulikuwa tunakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusoma Qur'ani, tulikuwa tukisoma aya 10 tu za Qur'ani, tulikuwa hatuendelei nyingine mpaka kwanza hizi 10 tumezitia katika vitendo. Wao walivyolelewa, Qur'ani ni kitabu cha kutekeleza. It is a practical book. Wa minal jibalu judadu, inakwambia kachimbeni dhahabu, kachimbeni almasi, kachimbeni tanzanite. Haikwambii usome kisha ukasema sadakallahu al-aliyul azim, alhamdulillah, haya leteni maji tule chakula. Allah anakwambia na katika milima, miamba, majabali kuna nyuzi, nyuzi nyekundu, nyeupe, nyingine za kahawia. Nenda kwenye majabali, ponda dhahabu. Mnanielewa eh? Aya hii peke yake mlipasha Waislamu kuwa na chuo kikuu lina wanafunzi 10,000, wanasoma miaka 7, wanasoma aya hii moja tu, wa minal jibalu judadu. Tena lingeandikwa pale kwenye bango, ile aya inaandikwa lile bango kubwa kwamba humu ndani watu hawashughuliki na aya yoyote, wanashughulika na moja tu, geology, miamba kwa ajili ya dhahabu na vitu vingine. Basi naelewa vizuri wewe. Anaeleza matunda mukhtalifa alwanuhu, amekuruzukuni matunda rangi mbalimbali, mapera, machungwa, mapapai, mananasi. Limeni matunda. Husomi hizi aya ukashukuru. Sadakallahu al-aliyul azim wa sadaqa ar-rasulu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min al-shakirin, alhamdulillah. Hayo matunda yatengeneze, lima mapera, lima machungwa, lima mipapayo. Unashughulika na aya hii moja, zimo nyingi. Walqamaru qaddarnahu manazila, na miezi tumeiwekea vituo. Shughulika na mwezi, astronomy. Weka university wanachosoma ni miezi na mitembeo ya nyota. Weka university pale ya astronomy. Sisi kwa kutoitekeleza Qur'ani tumeifinya maskini. Sasa imekuwa ni ya kutafutia thawabu, ya kutibu magonjwa. Jamaa zangu kule Tanga wananipa mpya, wanasema sasa hata mtindo wa rukia umebadilika. Rukia bwana inachukuliwa dilipo ya hospitali, inasomewa zile aya yote, halafu mwenye majini anadungwa dilipo. Aya zinaingia kwenye damu. Imefanywa kazi ni hiyo. Sasa kuna rukia za dilipu, msiniulize mimi sijui. Nendeni Tanga, ziko za dilipu. Unaona bwana, kazi yake ni hiyo, kwa sababu Hatujalelewa sisi kuitekeleza Qur'ani. Alhamdulillah, aya za swala, aya za swaumu, aya za zaka, aya za nini tunazijua sana, ingawa utekelezaji unaatiati, lakini walau tunazijua. Ukisema watu watoe zaka, Allah wanaelewa. Lakini waaidu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khair, waandalieni nguvu mziwezazo, na nguvu zenyewe mafarasi yaliyofungwa tayari tayari. Allah anasema farasi. Rudi kwenye somo langu nililoanza, ukibakia lugha tan farasi maana yake ni huyu mnyama wa miguu mine na nini, ni kama ile sungusungu, uelewi wewe. Sungusungu atakamata mtu, vidudu hivi vijae nyumba nzima vitakubeba. Mafarasi bwana ni lugha, tafsiri yake bwana vifaa, wa min ribatil na vifaa, AK47, mizinga, ndege, bunduki, mabomu. Waidu lahum mastata'tum min quwwa, wapigana judo, karate, nini. Kwa hiyo haya hatuyatekelezi. Kwa hiyo ukijua haya mambo matano utakuwa Muislamu uko katika nafasi nzuri ya kuiendea Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakuwa katika nafasi nzuri kabisa. Sasa Qur'ani kwa sababu ni mwongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani imekuja na mtindo wake wa kipekee, una msingi wake. Unaona msingi wake wa namna. Qur'ani kwa sababu ni mwongozo, ukiisoma utaona ni kitabu hakina mtungamano wa historia. Umeelewa nikisema hivyo eh? Ukisoma kitabu cha historia ama kitabu cha kisa chochote, unaona kimetungamana, ule mtiririko wa matukio yake utaona umetungamana. Tunaona vizuri eh? Lakini Qur'ani aya hii inazungumza kitu fulani, ghafla imekiacha, imeanza kitu kingine. Naweka vizuri eh? Na chenyewe hicho kitu hakiendelei. Unaona bwana, hakiendelei na chenyewe kimekatika. Allah anataja kitu kingine. Imekuja kuthibitisha kwamba Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amekileta kitabu hiki makusudi. Kwa hiyo Waislamu lazima tuelewe Qur'ani katika context hii. Sasa tukishaelewa Qur'ani katika context hii, sasa tutakuwa katika nafasi nzuri ya kuanza Suratul Baqara. Suratul Baqara ni sura ya pili katika Qur'ani kimpangilio. Sura ya kwanza kuteremka kiwahai ni Suratul Alaq, zile aya tano za mwanzo. Iqra biismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi alama bil qalam, alama al insana ma lam ya'lam. Lakini kimpangilio wa kiqur'ani, Suratul Baqara ni sura ya pili katika mpangilio. Ya kwanza ni Suratul Fatiha. Inshallah Ramadhani ya mwanzo tuliiona yote, ingawa bahati mbaya kumbukumbu zake hazipo, lakini tuliiona yote. Kwa hiyo sura hii ni sura ya pili ya katika Qur'ani. Kwa nini imeitwa Suratul Baqara? Imeitwa Suratul Baqara kutokana na kisa cha ng'ombe kinachozungumziwa katika sura hii, aya ya 67 mpaka aya ya 73. Katika aya ya 67 ya sura hii Suratul Baqara mpaka aya ya 73 kipo kisa cha ng'ombe, ndicho kinachozungumzwa katika sura hii. Na kwa kuzungumzwa kisa cha ng'ombe, sura hii ikapewa jina la Suratul Baqara, maana yake ni sura ya ng'ombe. Jina hili la ng'ombe sio subject, sio topic of the subject. Jina hili la ng'ombe sio maada inayozungumzwa katika Suratul Baqara. Si nimeeleweka? Haina maana unaposoma Suratul Baqara wewe utasoma habari za ng'ombe tu, inakwambia kichwa chake, mkia wake, mbavu zake. Sivyo. Sura hii haimaanishi somo lake ni ng'ombe. Kwa hiyo haitakuwa vizuri kudhani sura hii Al-Baqara maana yake ni sura ya ng'ombe. Unaona? Kwa hiyo sura hii ina masomo mengi, tutaona mukhtasari wake, mafungu yake. Kwa hiyo somo ni jina tu, kwa sababu ya upungufu wa lugha. Lugha zote zina mapungufu, hazina utajiri wa lugha ukilinganisha na lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo sura hii Al-Baqara ni sura iliyoteremshwa Madina. Tutaona labda kesho maelezo yake kwa urefu. Ni sura iliyoshuka Madina, lakini kimpangilio ni sura iliyotanguliwa na sura ya Maka. Al-Fatiha ni sura ya Maka. Baada ya Suratul Fatiha ikaja Suratul Baqara. Suratul Baqara ni sura ya Madina. Qur'ani aya zake zimegawanyika, sura zake zimegawanyika. Kuna sura zilizoshuka Maka. Qur'ani yenyewe inasema wa Qur'ana faraqnahu, na Qur'ani tumeifarakanisha, litakra'u ala nasi ala mkuth, ili uwasomee watu kwa kituo. Tumeifarakanisha, ni mufarikan. Aya nyingine tumezishusha Maka na nyingine tumezishusha Madina. Aya za Maka kwa maudhui yake na staili yake zinatofautiana na aya za Madina kwa maudhui yake na staili yake. Maka Uislamu sio dola, haukuwa ni dola, na Waislamu walikuwa hawaujui Uislamu, ilikuwa ndio Waislamu wanatengenezwa. Waislamu wa mwanzo walikuwa chini ya mkandamizo wa makafiri wa Kikureishi, walikuwa chini ya mateso. Ilikuwa ni Uislamu wa kila mtu na lwake. They were under great persecution from the Quraysh.
Masomo ya Qur'ani yakifanywa kwa siri, dawa ya Uislamu ikifanywa kwa siri, Allah anateremsha Qur'ani yenye maudhui na style inayolingana na mazingira ya Waislamu wa mwanzo wa Maka, mazingira ya wachache, hawana mshikamano, wametezwa nguvu, wanaitekeleza dini kwa siri, imani hazijawa thabit, zinayumbayumba, na Allah anateremsha muongozo kulingana na hali ya Waislamu wa mwanzo. Ndiyo maana sura za Maka zinatofautiana na sura za Madina kwa staili ya kuteremshwa, kwa masomo, kwa maudhui, kwa kila kitu. Madina si Maka. Madina Muhammad SAW sasa anaitengeneza a well organized Muslim community. Anaitengeneza sasa jamii ya Waislamu, anatengeneza dola ya Kiislamu. Madina unaona hukumu na sheria, miongozo ya maingiliano ya kijamii, aya zinashuka kuweka sasa mujitama wa Kiislamu katika maisha halisi ya Uislamu, maingiliano baina yao wao kwa wao, wao na wasiokuwa Waislamu, waishi vipi, wahusiane vipi, waingiliane vipi? Ni sura za Madina. Sasa moja ya sura iliyoshuka Madina kwamba sasa Uislamu unakwenda kujiratibu, Uislamu Madina unakwenda kujiorganize kuwa ni Islamic state, kuwa ni Islamic community inayoongoza kwa sheria na taratibu kutoka Allah. Sura hii Al-Baqara ina maudhui ya kuitengeneza community. Ndio nikasema tutaiona Suratul Baqara inatuhusu sisi leo, sisi watu wa Thakibu na Waislamu wengine ambao mashallah tumekuwa Waislamu na tunajitahidi kuutekeleza Uislamu. Al-Baqara itatueleza baadhi ya mambo katika maisha yetu, itatueleza sisi ni nani, tunatakiwa sisi kwa dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tusimame namna gani. Itatuambia sisi na sisi kama Waislamu tuhusiane vipi sisi kwa sisi, tuingiliane vipi sisi kwa sisi, lakini tusimame vipi na maadui zetu. Inakuonesha adui hatari wa Muislamu, Muyahudi, Mkristo, mnafiki. Hawa uadui yao ni kadiri gani? Na wewe uhusiano na maadui hawa uwe namna gani? Ukiyaelewa haya utajipima, tunaishi hivyo ama tunaishi kinyume na mwongozo.
Kutokana na Suratul Baqara.
Unaona Allah anavyowaambia Waislamu, chukueni ng'ombe mtoe kafara, chukueni ng'ombe mumtoe kafara. Unaanza kuona hatari ya kudodosa amri ya Mwenyezi Mungu, unaanza kudodosa. Tuambie rangi yake iwe vipi? Inashuka rangi. Aweje mnene mwembamba? Inashuka. Aweje mpaka ng'ombe ikawa hawezi kupatikana. Chinjeni ng'ombe, mngekamata kaliopo mkachinja. Utaona yote katika sura. Kwa hiyo ni sura imeshuka Madina, na sura za Madina na Maka ni sura tofauti. Kwa hiyo sehemu kubwa ya Suratul Baqara imeteremshwa katika miaka miwili ya kwanza ya kipindi cha maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina.
Tangu Mtume swalla salama atie unyayo Madina, sura hii imeshuka katika kipindi cha miaka miwili. Ni sehemu ndogo sana iliyoteremshwa baadaye imewekwa katika sura hii, kwa sababu maudhui yake yamewekwa pamoja na sura hii yanahusiana sana na yale yaliyoshughulikiwa katika sura hii. Kwa mfano, aya za kuharamisha riba ziliteremshwa katika kipindi cha mwisho cha maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini zimewekwa humu, zimewekwa katika sura hii kwa sababu hiyo hiyo zinashabihiana na kazi ambayo Suratul Baqara imeletwa kufanya, kuiorganize, kuiratibu ile jamii za Kiislamu. Kwa hiyo aya za Maka na Madina ni aya tofauti. Kwa hiyo inshallah tutaishia hapa leo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.